Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesalia rasmi bila kamishna yoyote baada ya Rais William Ruto kuidhinisha pendekezo la kumsimamisha kazi kamishna aliyekuwa amesalia Irene Masit. Hatua hii sasa imewacha mlango wazi kwa anayetaka kutumia ripoti ya jopo hilo kuwafungulia mashtaka Masit na wenzake watatu ambao walifaa kuchunguzwa na jopo hilo.
Rais William Ruto kupitia gazeti rasmi la serikali amemsimamisha kazi kamishna Irene Masit kama ilivyopendekezwa na jopo lililobuniwa kuchunguza makamishna wane almaarufu Cherera 4 waliopinga kuchaguliwa kwa Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita. Nafasi zilizosalia wazi ni ile ya mwenyekiti na makamishna wengine sita wa IEBC. Jopo lilimpata Masit na makosa ya kukiuka katiba. Ijapokuwa makamishna wengine Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi walijiuzulu mapema kabla ya kuchunguzwa na jopo hilo, watatu hao pamoja na Masit sasa wanakumbwa na hatari ya kufunguliwa mashtaka kwa kutumia mapendekezo ya jopo hilo kama kiingilio. Aidha, jopo hilo lina uhuru wa kuwasilisha ripoti yake kwa taasisi husika kama idara ya upelelezi DCI na tume ya maadili EACC kuanzisha uchunguzi dhidi ya makamishna hao. Suala la kuteua makamishna wapya sasa limetenganisha wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na wale wa Azimio ambao wamepinga mfumo uliowasilishwa na Kenya Kwanza, wakishikilia kuwa Rais Ruto anataka kutumia mfumo huo kuiteka nyara IEBC kwa malengo ya uchaguzi wa mwaka 2027. Hii ni baada ya Kenya Kwanza kufanikisha mageuzi katika sheria ya IEBC ambayo imebadilisha uwanachama wa jopo la kuwateua makamishna wa IEBC. Vincent Odur, NTV.